Karibu tena kwenye channel yako pendwa. Mimi naitwa Steven. Channel yako hii pendwa inaitwa kwa jina la Okoa Afya Medical Hub. Leo tunakwenda kuangalia jinsi gani unaweza kuhama nchi yako na kwenda kufanya kazi katika nchi nyingine, hususan kada ya wauguzi. Actually, mimi napenda kuzungumzia kada zote, lakini nitajikita zaidi katika kada ya afya au idara ya afya kwa sababu wao ni watu au kada ambayo ninaifahamu kwa ukaribu zaidi. Lakini hata kama hupo unafanya kazi katika kada sehemu nyingine, unaweza ukasikiliza video hii ili kuweza kujua ni jinsi gani unaweza kuhama ama kuhamia nchi nyingine na kuweza kupata kazi katika lengo lako au katika kampuni ama katika nchi au kwa maana ya serikali. Lakini kuhama nchi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ni fursa ambayo inatamaniwa sana na wauguzi, madaktari, watu wa maabara kwa maana mafundi sanifu na watu wengine wa famasia na kada nyingine nyingi. Kwa sababu ya ubora wa mazingira ya kazi, kwa sababu ya kimasilahi, kwa sababu ya kujifunza. Kila mtu anakuwa na lengo lake ambalo linaweza kumshawishi kutoka kwenye nchi yake na kwenda kufanya kazi katika nchi nyingine. Wewe muuguzi, wewe daktari, ambao yoyote unayefanya kazi katika idara ya afya, video hii inakuhusu. Sasa tuangalie ni jinsi gani unaweza kuhama katika nchi yako na kwenda kufanya kazi katika nchi nyingine. Lakini awali ya yote ni kuombe kwanza uweze kusubscribe kwenye channel yako, kucomment, kulike na kushare ili uweze kusaidia wengi ambao wanahitaji kufanya kazi nje ya nchi zao. Jambo la kwanza ama hatua ya kwanza, kama una lengo la kwenda nje, hiki kitu unapaswa kufanya. Kwanza, jifunze mahitaji ya leseni. Mahitaji ya leseni kwa nchi husika. Hapa nitaelezea zaidi kuhusiana na idara ya afya hususan wauguzi. Kama wewe ni muuguzi na unahitaji kwenda kufanya kazi nje, jambo la kwanza unapaswa kuzingatia mahitaji ya leseni ya nchi unayokwenda. Tunapozungumzia mahitaji ya leseni, kila nchi inafanya mtihani wake na kila nchi ina utaratibu wake na kila nchi unayotaka kwenda ina bodi ambayo inawasimamia nyinyi wauguzi. Kwa mfano, unapoamua kutaka kwenda Marekani ama Canada, itakulazimu uingie kwenye bodi ya Marekani ambao wao wanatumia kwa jina la NCLEX RN. NCLEX RN. Canada wanatumia NCLEX R, NCLEX RN. Hata Marekani pamoja na Canada wanatumia hiyo. Lakini utakapoamua kwenda kwenye website ya Uingereza, wao wanatumia NMC. Bodi yao kule inaitwa ni Nursing Midwifery Council. Yaani hii ni bodi ya Uingereza. Kwa hiyo utakapoamua kwenda kutafuta mahitaji yao katika bodi yao, basi nchi ya Uingereza wanatumia bodi inayojulikana kwa mara NMC. Unapoamua kwenda Australia, yani ukiangalia website ya Australia, wao watakuambia ni AHPRX. Wana maana bodi yao inajulikana kwamba ni Australian Health Practitioner Regulation Agency. Kwa abbreviation ni AHPRX. Hii ni bodi ambayo utakapo, kama wewe una lengo la kwenda kufanya kazi Marekani, una lengo la kufanya kazi Canada, ama una lengo la kwenda kufanya kazi Australia, jambo la msingi jifunze kuhusu mahitaji ya leseni ya nchi unayotaka kwenda. Katika kujifunza ni lazima uzingatie katika leseni zao ni vitu gani wanavihitaji, na katika hiyo bodi yao ni vitu gani wanazingatia, ili kuruhusu wewe kujifunza na kuweza kufanya mtihani huo online na uweze kufaulu kulingana na mahitaji ya nchi yao husika. Jambo la pili, tathmini sifa zako na kiwango chako cha elimu. Unapoamua kutaka kuomba nafasi za kazi katika nchi ambayo siyo ya kwako, jambo hili ni muhimu sana. Lazima uangalie sifa ambazo unazo za kitaaluma, lakini angalia na kiwango chako cha elimu.
Isije ikawa unalazimisha kwenda nchi ambazo viwango vyako vya elimu bado ni vidogo kiasi kwamba itakuchukua muda mrefu kuweza kupata nafasi hiyo. Kitu cha kwanza na cha msingi, zingatia uwezo wako wa elimu, zingatia ujuzi wako kiundani zaidi. Lakini wakati unaangalia tathmini hizi, jaribu kuandaa vyeti vyako vyote vya elimu na kuviweka pamoja, kwa sababu wana tabia nchi za wenzetu kuomba nyaraka zako. Kwa hiyo ni vizuri nyaraka zako zote hizi ukazikusanya pamoja, wakati wanazihitaji kwa ajili ya tathmini, unaweza kuwa rahisi kuwatumia. Jambo la tatu, fanya mtihani wa lugha. Kiukweli kila nchi, hasa nchi ambazo zinazungumza lugha ya Kiingereza, Marekani, Uingereza wenyewe pamoja na Canada, wanatumia mtihani. Mtihani huu kila balozi inaweza kusimamia na kila balozi inafahamu mtihani huu. Mtihani huu unajulikana kama IELTS, International English Language Test. Yaani ni mtihani ambao unapima uwezo wako wa Kiingereza. Kiingereza cha kuongea, Kiingereza cha kuandika, Kiingereza cha kusikia na Kiingereza cha kusoma. Huu ni mtihani ambao ni rahisi tu kwa sababu unazungumzia sana kuhusiana na kile unachojua. Na hii wanaangalia ni basic English you have, the basic English you speak, the basic English you read, the basic English you listen. Yaani wanataka kuangalia kile Kiingereza chako ambacho unacho na waweze kujua kwamba wewe uko level gani ya lugha, ili ikiwezekana waweze kukusaidia kwa namna yao. Kwa hiyo ni lazima ufanye huu mtihani katika nchi yako, na nitasaidia kuweka linki katika description ili uweze kujifunza kuhusiana na huu mtihani. Kwa hiyo huu mtihani ni rahisi. Kwa hiyo kama una malengo ya kwenda kufanya kazi katika nchi za watu, ni lazima ujue kwamba kuna mtihani lazima ufanye. Kwa hiyo usiogope kuhusiana na hii lugha. Wenzetu wa Kenya nawapongeza sana kwa sababu wauguzi wa kule wengi wamekuwa wakienda kufanya kazi nchi za watu kwa sababu ya lugha wanayotumia kuongea. Lakini kwa Tanzania na nchi nyingine bado watu tunaendelea kujifunza hivi vitu kila siku. Kwa kitu cha msingi lazima utambue kwamba utahitaji kuruka kiunzi hiki cha kufanya huu mtihani. Ni bei rahisi, nafikiri kwa Tanzania ni kama 700,000 kwa huo mtihani, na ukisha faulu umepata score nzuri, basi kule inakuwa ni credit ya wewe kwenda katika nchi husika. Kama wewe una lengo la kufanya kazi Marekani, Canada, Australia na nchi nyingine, Uingereza, lazima huo mtihani utaufanya. Njia ya nne. Jambo la nne, omba leseni na udhibiti. Ikumbuke kwamba unaweza kufanya mtihani wa leseni wa nchi yako. Kwa maana kwamba unapoingia kwenye website lazima ukumbuke kuomba leseni. Sasa leseni ni pale ambapo utakuwa umeweza kugundua leseni yako ya sasa ni active. Kwa sababu kama leseni yako ya sasa sio active, usijidanganye kuomba hizi nafasi. Wao hizi nchi zina tabia ya kuwasiliana baina ya bodi na bodi, lakini itategemea na wewe umetuma taarifa zako za namna gani. Kwa hiyo unapotuma taarifa zako kuhusiana na leseni, peleka leseni ambayo ni active ili kuondoa ile kutokukuamini baina ya nchi na nchi au wewe na ile nchi unayotaka kwenda. Tano, andaa CV na barua ya maombi. Kwenye CV jitahidi kuweka viwango vyako vya taaluma. Kwenye CV jitahidi kuweka experience yako, uzoefu wako. Kwenye CV jitahidi kuweka creativity, yani kile ambacho unakifahamu. Lakini kwenye barua kuna jambo la msingi lazima uzingatie. Unapoandika barua ya kuomba nafasi ya kuhamia nchi ya watu, aidha kwa kufanya kazi ama kusoma, lazima uandike barua iliyoshiba. Yaani barua lazima uoneshe lengo lako kubwa la kutaka kufanya kazi kwenye hiyo kampuni ni nini. Lazima uwe wazi. Weka wazi na uweke malengo yako katika ile barua kuonesha kwamba wewe kweli una uhitaji wa kufanya kazi katika hiyo nchi iliyokusudiwa. Baada ya vyote, sasa tafuta gia ya maana gia maana tafuta kampuni yoyote au website yoyote ambayo inatangaza nafasi za kazi kwa mataifa mengine. Kwa mfano Marekani huwa ana tabia ya kutangaza nafasi za kazi katika makampuni mbalimbali.
Sasa kama wewe ukiwa sio mtu mzuri sana mpekuzi katika website hizi, zinawezekana hizi taarifa zikakupita kabisa na usijue wapi unaweza kupata taarifa zilizojitosheleza. Kwa mfano, unaweza kwenda Indeed.com. Indeed.com hawa anatangaza nafasi za kazi za kimataifa, hasa nafasi zote hususan kada ya afya, wauguzi na kada nyingine. Indeed huwa inatangaza sana nafasi za kazi. Kwa hiyo wewe unaweza kwenda Indeed.com ukasearch vigezo vyako ukaangalia hiyo nafasi, lakini wakati huo tayari hivi vitu vyote nilivyokuja kuvisema tayari umeshakuwa navyo mkononi, kwa maana ya leseni, kwa maana ya kufanya tathmini, lakini pia kufanya nini, kufanya ule mtihani wa lugha. Tayari hivi vitu vyote unakuwa umeshavifanya, ndivyo unapoamua sasa kwenda kwenye hii hatua ya sita ya kufanya application katika hizo kampuni. Lakini pia unaweza kwenda kwenye Glassdoor. Glassdoor zinatoa ajira za kimkataba. Haya ni mashirika ambayo yanatoa ajira za kimkataba, na unaweza ukatolewa kwenye nchi yako ukaenda Marekani, ukaenda China, ukaenda Japan, lakini mwisho wa siku wakakupa mkataba kwamba utakaa katika nchi yao labda kwa muda wa miaka 5 au miaka 6 kwa makubaliano maalum. So kama watakuwa na renew mkataba, basi wewe utakuwa unaweza kurenew ukiwa tayari kwenye hiyo kampuni. So our Glassdoor nao unaweza kwenda kwenye website yao ukaandika tu glassdoor.com ikafunguka pale na ukaangalia vigezo vya hawa jamaa wanaotoa hizi nafasi kwa njia ya mkataba. Lakini pia unaweza kwenda kwenye website nyingine ni Nursing Jobs. Ukiandika nursingjobs.com, www.nursingjobs.com, zitafunguka nafasi nyingi sana hapo za nursing kuweza kuomba nafasi ya ajira. Kwa hiyo wewe kama nursing labda utaangalia una vigezo gani na kazi gani itakufaa, kwa hiyo you can apply for this job, na mwisho wa siku ukaweza qualify na then you'll be employed by them and then they call you for an interview, na hiyo ni makubaliano baina ya wewe na pamoja na hiyo kampuni au hilo shirika ama hiyo hospitali ambayo inaweza kukuajiri. Sasa kuna tofauti unapoomba nafasi hizi, kuna baadhi ya taasisi zinaweza kukulipia gharama ya usafiri, alafu baada ya kufanya kazi kule wao wakarefund ile pesa yao baada ya kupata mshahara wako. Lakini kuna kampuni nyingine wanakuambia umepata nafasi, kwa hiyo wewe mwenyewe njoo kwa gharama zako, alafu wao watakuambia sisi tutakulipa baada ya kufika kule. Kwa hiyo hapa inategemeana baina ya kampuni au hiyo taasisi ambayo wewe umechagua kuifanyia kazi au umeitumia kuomba nafasi hizi za kazi. 7, andaa passport size kwa ajili ya kuja kuomba visa. Ikumbuke kwamba kabla ya yote unahitaji kuandaa passport kabla ya kufanya kitu chochote. Passport ni kitu cha kwanza, kwa sababu passport ndio ufunguo wa wewe kuweza kufungua mlango wako wa kutoka kwenye nchi yako na kwenda kwenye nchi nyingine. Kwa hiyo bila passport maana yake ni sawasawa tu huna nauli ya kwenda kukupeleka kazini, huna nauli ya kukufikisha unapotaka kwenda, itakulazimu utembee kwa miguu. Sasa sidhani kama ni rahisi kutoka kwenye nchi yako na kwenda Marekani kwa miguu kama inawezekana. Kwa hiyo passport ni jambo la msingi unatakiwa uwe nayo. Na hii haijalishi tu kuomba nafasi za kuhamia. Kwa mfano wewe muuguzi hapo ulipo unahitaji kuwa na passport kwa sababu unahudumia wagonjwa ambao wako tofauti. Kuna wagonjwa wengine wanafanyiwa referral ya kwenda kutibiwa kwenye nchi nyingine na nchi yako. Kwa hiyo ni vizuri sana ukiwa nayo kwa sababu utakuwa ni escorter mzuri kumpeleka mgonjwa huyo katika nchi husika. Na hii nitakuja kuelezea katika video kwamba wauguzi hawa wamegawanyika katika sehemu nyingi, yaani kwamba unaweza kuwa ni muuguzi lakini ukafanya kazi au specialist katika eneo fulani. Nafuatilia, kuna moja ya video nitakuja kuwaletea baada ya hii. Nitazungumzia kwamba nafasi za wauguzi, nitazungumzia kwamba aina za wauguzi. Katika aina ya wauguzi utagundua kwamba wewe unapaswa kufanya kazi katika eneo gani. Mimi nitoe wito kwako. Siku zote tunaamini mtu anayesafiri anakuwa na maarifa mengi kuliko mtu aliyekaa sehemu moja. Na ndio maana hata kazini kuna kuaga na tabia ya kuhamisha vitengo kutoka kwenye kitengo ulichokuwa nacho sasa kwenda kwenye kitengo kingine. Lengo ni kuongeza maarifa. Haitoshi, hata nyumba tunazokaa na kupanga bado watu wanahama kutoka mji mmoja kwenda mji mwingine. Hii ni kwa sababu ya kuongeza maarifa. Ikumbuke kwamba lengo lako kubwa la maisha ni kutafuta mafanikio. Lengo lako katika maisha ni kutafuta njia ya kutokea. Lakini yote na yote, kama unataka kufanya kazi katika nchi ya jirani, basi jifunze kutafuta taarifa za leseni za nchi inayohusika. Mbili, Lazima uzingatie tathmini ya sifa zako na kiwango cha elimu ulichokuwa nacho. Tatu, fanya mtihani wa lugha, yaani hii lazima IELTS au TOEFL ni mtihani wa lugha ambao ni lazima uufanye. Tano, andaa CV yako pamoja na barua ya bure itakayokwenda ku. Sasa katika barua kuna nini? Kuna template nyingi. Ukiingia kwenye website usiandike tu barua yako za Kiafrika, barua za mkono tu umeandika. Kuna template muhimu, lazima ujifunze kwamba namna gani unaweza kuandika hizi CV na namna gani unaweza kuandika hizi barua. Sio kujiandikia tu kwa mkono wako, lazima uwe mtundu mtundu wa kuweza kugundua hizi template. Sita, andaa vyeti vyako, na hapa utakuwa ni sawa. Andaa vyeti vyako vyote muhimu, na hapa anza kuingia kwenye website na kutafuta sehemu za kuweza kufanyia kazi. Kumbuka, passport ndiyo kila kitu kwako. Bila passport huwezi kusafiri kwenda kokote. Nitoe wito kwako wewe muuguzi. Baada ya kutazama video hii, nitakuja kuletea video nyingine inayohusu aina za wauguzi na maeneo yao ya kazi na mishahara yao wanayopata. Kwamba inawezekana ukawa ni muuguzi katika eneo fulani, lakini kumbe wewe ni mbobezi katika eneo lingine. Nitakuja kukuelezea wewe muuguzi na wewe daktari na wewe mwanamama na wewe mwanababa unayependa mtoto wako kuja kufanya kazi hiyo ya uuguzi, basi itakupasa kumsikilizisha video hii na video hii inayofuata, kwa sababu itafungua akili yake na wapi atahitaji kukaza buti ili kuweza kuwa muuguzi aliye sahihi na muuguzi anayefanya kazi katika sehemu anayoipenda. Usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike. Thank you.